Baba, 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 lakini tumemezwa na dunia na leo tumesahau kama muumbaji wetu iko. Mafikiri yote ilishakuwa kuvya uko na waza, ukikufa leo roho yako itaikala wapi?
Ijambo ryawe rifite imbaraga, ijambo ryawe rifite ubushobozi. Uwiteka Nyiringabo Imana.
Ku Kidendezi TV wahisemo neza.
Mu butayu bw'i Kadeshi zawe, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana.
Kurikira ijambo ry'Imana ndetse n'isengesho ribohora byose ku Kidendezi TV.
Mie naitwa kwa jina la Mama Josephine Kavira. Niko mama wa watoto wengi na nina mume mmoja na niko mwinjilisti na mtumikia Mungu kwa njia ya kutembeza neno la Mungu. Basi namshukuru Mungu ambaye amenipatia hii muda ya kuongea tena juu ya neno lake kwa watoto wake. Tushukuru Mungu ambaye ametupatia hii muda ya neno lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako, tunakushukuru tena kwa neema ambayo umetupatia kwa ajili ya neno hili ambalo tunatalichangia na watoto wako. Baba, sema yaliyo yako juu ya watoto wako. Acha Baba nguvu za Mungu zitembee kwa ajili yetu, kwa wote ambao watasikia hili neno lipate kuzama ndani yao Baba, na lipate kuwakumbusha kwamba tuko katika siku za mwisho za kumtafuta Mungu na kingali anapatikana. Acha basi nguvu yako itembee kwa ajili yetu, ni kwa jina la Yesu Kristo, amena. Jambo tena watoto wa Mungu, nilikuwa tunakumbusha tu juu ya kwa ajili ya siku ambayo tuko tunaishi, gisi watoto wa Mungu tumeacha mapenzi ya Mungu juu ya kupenda vya dunia. Tumeacha mapenzi ya Mungu juu ya kupenda vya dunia kabisa. Njo tulitaka kumbushana kwamba kila mwenye ni rafiki ya dunia leo ni adui ya Mungu. Nilitaka kuwakumbusha, tunataka soma neno la Mungu katika kitabu cha Yakobo, Yakobo sura 4 mstari wake wa 4. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Neno linasema hivi: ninyi wazini, hamujui ya kwamba kuwa rafiki ya dunia ni kuwa adui ya Mungu? Basi kila mtu anayetaka kuwa rafiki ya dunia anageuka kuwa adui ya Mungu. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilitaka wakumbusha kwamba kuwa rafiki ya dunia ni kukuwa adui ya Mungu. Na kwa kweli sie watumishi wa Mungu tumependa dunia sana kushinda Mungu ambaye alituumba. Mafikiri yetu leo inakuwa ya kutazamia dunia. Oro Biblia inasema ya kwamba tutafute maneno yaliyo juu, lakini sisi hatutafute tena maneno yaliyo juu. Leo tumetafuta maneno yaliyo duniani, na kupitia maneno ya dunia leo tumejitenga na Mungu. Leo tumekana Mungu juu ya dunia, tumekana Mungu juu ya vyenye tuko tunatafuta ndani ya dunia. Watumishi ya Mungu wameacha Mungu juu ya kupenda pesa. Unaanza sema Mungu alisema na hakusema juu ya tamaa zako mwenyewe. Uko napenda vya dunia kushinda Mungu ambaye alikuumba. Biblia inatukumbusha ya kwamba tujikaze kutafuta kwanza nini? Kukuwa rafiki ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe, watoto wa Mungu. Tunataka turudirie tena kukuwa warafiki wa Mungu. Unaweza waza uko rafiki ya Mungu, kumbe uliachaka Mungu zamani. Kila mtu anajua gisi iko natembea mbele ya Mungu. Tulishapenda dunia kushinda mambo yote. Kila mtu mawazo ishakuwa ni ya dunia tu. Uko na waza kesho ndakuwa namna gani mui dunia? Nataka nitafute pesa, nikuwe na magari, nikuwe na manyumba, nikuwe na vitu vya kifahari. Lakini haujui ya kwamba dunia ikapita, ikaisha, roho yangu itakuwa wapi? Eske uko na waza ukikufa leo roho yako itaikala wapi? Watoto wa Mungu, hizi ni siku za kuwaza. Nikatoka ndani ya mwili leo, nitaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yetu isikuwe ya kuwaza tu vya dunia. Mawazo yetu isikuwe tu kuwaza mimi nataka niende mwii nchi, nitoke Mubulaya, niende Kanada, niende wapi? Lakini Biblia inatuambia tutafute kwanza vyenye viko juu. Haleluya. Tuache kutafuta vya dunia. Vya dunia vyote viko vinatutenga na Mungu. Yesu yeye peke anasema hivi, ukikuwa rafiki ya dunia unakuwa adui yangu mie Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Sie wote hapa tulianza kiroho, tukatafuta Mungu kwa roho na kweli, tuko nalia Baba, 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 lakini tumemezwa na dunia, na leo tumesahau kama muumbaji wetu iko. Mafikiri yote ilishakuwa kuvya dunia. Wapastere wengi wanakana Mungu leo, unaenda kuwafrima juu tu ya tamaa za dunia, uko na